Lakini kama unamhitaji Bwana aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, ndiye yeye huyo Mungu mtakatifu, na yeye anaishi katika utatu mtakatifu.
Amen.
Unapingaje wewe mchungaji kwamba hakuna nafsi tatu za Mungu, hakuna Roho Mtakatifu? Au ni devils worshipers, ni watu wanamwabudu shetani, ndio wanapinga utatu mtakatifu. Niwaambie, kimbia ili kanisa, nenda jingine, it's fine, lakini pasipokuwa mtakatifu hakuna namna utaingia mbinguni.
Mm.
Elewa hilo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tujitahidi kuishi maisha matakatifu. Na waambie huko wengine, tunahubiri habari za utakatifu.
Mm.
Mtu yeyote ambaye anauhitaji, anaupenda utakatifu aje atajifunza pamoja nasi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimesema ibada na maadili ya utakatifu ndio zinakuwa hivyo. Utakatifu ni hali ya kutengwa. Kama nilivyowaambia mji wa Yerusalemu, ni kwa sababu tu ulitengwa, kasehemu fulani kalitengwa ka Bethlehem pale. Kale ka Bethlehem tu kalitengwa kwa sababu Masihi wa Bwana anakuja kuzaliwa pale.
Amen.
Ndio chanzo cha taifa lile kuitwa taifa takatifu la Mungu. Na leo hii inawezekana kwenye familia yako, nimesema, kwenye ukoo wako, hapo kazini kwako, ukatengwa wewe kwa ajili ya kutamkwa jina la Bwana ndani yako, kwa ajili ya utukufu wa Bwana ndani yako, ukatengwa wewe kwa ajili ya utajiri wa Bwana ndani yako. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Utajiri, watu wamezoea kusema neno linaitwa rich, rich, rich. Lakini utajiri wa Mungu ni wealth of God. Utajiri wa Mungu hauna dhihaka, hauna majuto. Utajiri wa Mungu una furaha ndani yake.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Utajiri wa Mungu una baraka ndani yake. Kwa hiyo huwezi kuvuka kwenda kwenye utajiri wa Mungu endapo uko nje ya system ya kimungu.
Amen.
Ndio maana watu wengi wanaomkataa Mungu wanaamua kuwakubali watu ili wawaaminishie kwa miungu yao. Alafu miungu yao ukiadorate, ukiabudu, if you bend on them, ukiinama, ukiinamia hiyo miungu inajibu. Kuna mtu hajanielewa, anasema mbona anataja miungu? Sikia, kabla sijaokoka, ukifika kwa mganga, cha kwanza anakwambia ingia hapo. Ukishaingia unakaa chini pale. Ukishakaa alafu unaeleza matatizo yako. Alafu mganga anajifunika kaniki, anasema subiri kwanza tusikie wazee wanasemaje.
Mm.
Akishajifunika akichoma udi unaanza kusikia alafu na pembeni anakwambiaje? Simba huyo, simba kaja huyo, jini simba huyo, anakutisha. Jini simba akija anaanza kusema ninajua matatizo yako, umekuja hapa una shida ya mume wewe. Ni kweli. Alafu anakwambia wewe nyamaza nyamaza, jini simba litakunyana, litakunyana, litakunini, litakukula hilo. Yaani anakutisha lile jini simba litakukula. Muda mwingine linakuja makata. Makata ni jini linaloua. Nyinyi fanyeni mjaenda kwa waganga. Mimi nimeenda. Anatolea macho hamjui ninachoongea. Imekaa hivyo, nataka niwatoe kwenye ulimwengu mwingine. Yesu alisema tumehamishwa.
Mm.
Sikiliza, unapookoka unahamishwa. Haiwezekani leo uwaambie watu njooni niwakomboe, niwakomboe nywele, niwakomboe kucha, niwakomboe matumbo. Mimi nilihamishwa.
Amen.
Haleluya! Kama nilihama na ugonjwa wangu, aliyenihamisha ataniondolea. Hakuna mwanadamu wa kuondoa tatizo lililo nalo, hakuna mwanadamu wa kuondoa changamoto alizo nazo. Aliyekuhamisha ndiye atakayeziondoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapelekwa wapi? Where does this world goes on? Hii dunia inaenda wapi? Hatuko tayari. We are not ready anymore. Hatuko tayari. Yesu alituhamisha. Sikia. Kuna mtu mmoja alihama juzi kwenda Bukoba. Before kuhama alimwambia mke wangu nataka kuondoka. Nikamwambia haina shida, mwambie aende. Lakini maisha yake hayakuwa mazuri sana. Baadaye akasema unajua sina pesa za kuhama. Sasa mimi nifanyeje? Unaweza kunisaidia? Nikamwambia siwezi kukusaidia kwa sababu anayekuhamisha mimi simjui. Ningekuwa mimi nakuhamisha sawa, lakini kwa sababu anayekuhamisha mimi simjui. Kwa hiyo kama unaweza wewe hama tu. Sikiliza, alihama kwa shida kwa sababu alijihamisha mwenyewe. Lakini angetokea mtu ambaye kule Bukoba amemwambia njoo huku, mimi ninakuita, ina maana angemtumia nauli, Angemtumia na pesa ya kubeba mizigo, yani ya kumhamisha pale anapokaa. Huu ni mfano wa kibinadamu ninawapa. Mtu yoyote nyinyi mabinti anapokuambia njoo tuonane huku, wao wanasemaga nitumie na ya kutolea. Si ndio mnasemaga hiyo? Kama sio nyinyi basi neema ya Mungu iwe juu yenu. Lakini kama ni wewe, tambua leo hii swala la kusema nitumie na ya kutolea, acha. Yuko atakayekuhamisha kutoka kwenye nyumba ya wazazi wako na kukupeleka kwa mume wako. Usitumie akili zako kuhama wewe, usitumie akili zako kushift hapo ulipo. Mgoje Bwana, ahadi ya Bwana itatimia. Utahama kwenye hiyo mifumo ya kulelewa, utaingia kwenye mifumo ya ndoa yako. Usitegemee yuko mtu ambaye anaitwa mwanaume ndiye atakayekuhamisha. Atakuhamisha, utakapofika utalipa gharama za yeye kukuhamisha. Baada ya kulipa atakutelekeza, kwa kuwa tayari umeshamlipa gharama zake. Nauma hiyo, natesa hiyo. Hapo ndipo tunapata baba, baba, machozi yanamwagika. Vipi kulikoni? Michozi. Vipi kulikoni? Michozi. Akimaliza kulia, vipi? Amenitenda mimi. Nani? Kaka mmoja. Nani aliyekwambia kuhamisha? Peleke kwa. Take care of that. Kuwa makini na hiyo. Sisi ni wanaume, lakini sio wote tulio waaminifu kama mimi niliyooa mke mmoja na watoto wawili. Sihitaji mke tena. Bwana asifiwe sana. Lakini wapo ambao hawajapata neema ya kuoa, wana tabia za kuwadanganya watakatifu wa Bwana. Sasa Biblia kama inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo watakatifu, tukawa watakatifu kwa gharama. Alafu leo kinatokea kijangalika tu, eti kisa kina PhD, kisa sio kina kimasters, kisa eti kina kidigrii, kisa kina kidiploma. Kwa sababu wewe ni la saba, basi unaona umeelewa na mtu mwenye elimu kubwa. Elimu haipeleki mtu mbinguni wewe. Elimu itakubakiza hapa duniani, mbinguni tunaenda kwa utakatifu wewe. Sikiliza nikwambie, walio watakatifu ndio watakaonyakuliwa. Ninatangaza mchana wa leo, ukikataa utakatifu umeikataa mbingu. Sikiliza nikwambie, maisha matakatifu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nilipita kwenye msoko sana miaka mitatu ya nyuma. Very tight. Very casting. My God. Niliteseka sana. Nikawa napigiwa simu, ase njoo huku, njoo China sasa hivi kuna 1 2 3, ananitumia na picha. Mwingine ananipigia video call. Mwingine amejua Canada bwana. Canada kuko hivi, wananitumia picha, wananitumia video call. Na muangalia Esther wangu pembeni, nasema haiwezekani. Iko agano ambalo Bwana ameniunganisha nalo. Ili agano ni la milele. Siwezi kuepuka ili agano kwa sababu ya uchumi nilio nao. Siwezi kuepuka ili agano kwa sababu ya marafiki. Iko agano la milele, nitamfuata yeye huyo aliyeniunganisha kwenye hili agano. Kama ni baraka, yeye ataniachilia. Kama ni uchumi, yeye ataukuza. Kama ni afya, yeye ataitengalia. Katika jina la Yesu, pokea neema hiyo ya kusimama kwenye agano Mungu aliyokuitia. Kama wewe ni mtumishi, dumu kwenye utumishi. Acha kuwa mapepe, acha kuwa mama. Sikia sauti ya Mungu wewe, leo itakufikisha kwenye hatima. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Time is off, muda umeisha. Mnasemaje, niishi hapa? Mbona umesema peke yako? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa katika Kristo, nina hamu ya kuendelea, lakini nasikia niishie hapa. Muda umetutupa, au tuongeze nusu saa? Ubarikiwe sana, wewe ni mtakatifu. Walio watakatifu lazima waseme ongeza, kwa sababu tuko sheri, tunataka gesi Ayubu ijae ili kesho tuingie wapi? Tuingie barabarani. Kwa nini kwenye gesi mnapoteza masaa, lakini kanisani hamtaki kupoteza masaa? Hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Wengine mnapoteza masaa kwenye migao mikubwa, wengine mnapoteza masaa kwenye majumba ya zinaa, lakini kanisani hamtaki kupoteza muda. Hiyo roho ya mpinga Kristo ing'oke kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya Bwana ikutangulie leo. Pokea neema ya Mungu. Takatifu sio mchezo. Kuna mtu mmoja kwenye clip akasema kuhubiri utakatifu sio mchezo. Na ni kweli. Naona naishiwa nguvu. Kuhubiri utakatifu ni kazi, lakini mimi nitaiweza. Yeye alitamka kabisa kwenye social media akasema mimi siwezi. Mimi ninasema kwa yoyote anayenifuatilia, iwe YouTube channel, iwe kwenye Facebook, ninasema ya kwamba utakatifu nitahubiri na wala sio kazi, ni kwa sababu Mungu ninayemwabudu na yeye ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pokea chuma hicho ulipo. Lazima uelewe ya kwamba bila utakatifu Haiwezekani kumpendeza Bwana. Bwana apewe sifa. Walawi, twende Walawi 19:2.